Moja ya roho sumbufu au roho chafu sumbufu ni roho kutoka kwenye maji. Nimekuwa nikifanya deliverance kwa muda kidogo, na moja ya roho naweza nikaitilia comment ni roho ya marine spirit. Kwa nini naitilia comment? Kwa sababu hata mimi miaka mingi iliyopita niliwahi kukamatwa na hii roho kutokea kwenye maji. Na hii roho inayotoka kwenye maji imewashikilia watu wengi, watu wengi sana. Na nitakupa ishara ya kujua kwamba hii roho iko na wewe au hauko nayo, kwa sababu kuna ishara zake. Ngoja nikwambie, hii roho ya marine spirit, hii roho inayotoka kwenye maji ambayo ni roho chafu, cha kwanza inawafunga watu, lakini pia inafunga uchumi wao. Kabla sijazungumza namna inavyofunga watu, inafunga kwanza uchumi wao, na ndio maana kuna watu unasikia wanaenda baharini wanachukua mawe, na yale mawe wanasema yanawasaidia wao kuwa na uchumi bora. Ukisoma Mathayo sura ya 17 mstari kuanzia mstari wa 20 pale unamuona Yesu alipokuwa kwenye mji wa Kapernaumu. Kapernaumu ulikuwa ni mji ambao uko karibu na maji, na ule mji ulikuwa una tatizo la kiuchumi kwa kipindi kile. Hata Yesu mwenyewe alijikuta ana shida ya uchumi alipokuwa Kapernaumu. Alikuwa hana hata shilingi 10, yeye na Petro na wengine. Angalia miji yote ambayo ipo pembezoni au vijiji ambayo yako pembezoni mwa bahari ya wavuvi, vile vijiji vya wavuvi, utagundua kitu kimoja kwamba maisha yao ya uchumi ni duni kupita maelezo. Yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na hii roho ya marine spirit. Lakini Yesu alimwambia Petro, akamwambia Petro, nenda paka kwenye maji na take your hook. King James anasema hook, sio kuvua, anasema chukua hook, maana ni ndoano, na hook ni kitu chenye ncha kikali, na utapata kwenda kuvua samaki, na yule samaki ndani yake atakuwa na fedha. It is a spirit of marine spirit ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanashikilia uchumi wa mtu. Neno hook ni neno force, kuchukua kwa kulazimisha, kuvua kwa kulazimisha, kuvua kwa kuua. So ili mtu aweze kuachana na hii roho ya marine spirit ni pale ambapo ataamua kutia nia na kusema sasa nitaingia into intensive prayer kuhakikisha ninajinasua kutoka kwenye vilindi vya bahari, kujinasua au kunasua uchumi wake kutoka kwenye marine spirit. Jesus. Na dalili gani ambazo utajua kwamba you have a marine spirit? Cha kwanza, mtu mwenye marine anayefuatiliwa na roho za marine, kwanza anaogopa maji. Cha pili, akiwa anaomba anasikia anatetemeka kama anasikia baridi. Cha tatu, akiwa amelala mara nyingi anajiota yuko ufukweni au yuko kwenye maji au anadumbukia.